Ni one of the best performance ambayo inakwenda kufanyika kwenye stage, performance ya King Kiba, mwanamuziki kutoka barani Afrika. Of course naweza nikasema ni one of the best artist from Africa ambaye anawakilisha pia vyema bendera ya Tanzania kwa namna ambavyo amekuwa akifanya show zake kali. Mwendelezo wa show zake kali of course tumeziona kila siku. Tunakumbuka show ambayo alifanya siku ya mashindano ambayo yalifanyika pale katika uwanja wa Mkapa, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia mashindano ambayo alipewa hadhi ya kuwakaribisha watu mbalimbali, wanasoka wakubwa duniani wote walikuwepo pale, bila kumsahau mtu kabisa mkubwa pale ndani ya klabu ya Arsenal, lakini pia aliyekuwa kocha wa Arsenal, Arsene Wenger alikuwa pale, lakini bila kusahau Gianni Infantino ambaye ni rais wa FIFA naye pia alikuwa pale. Ile show ikazungumzwa kwa mengi, wakasema Alikiba ni kama ameibahatisha, lakini tunashuhudia pia hii show ambayo inakwenda kufanyika. Then utanipa comment uniambie hii show umeitazamaje na unaiona ni show design gani. Lakini pia watu wameenda mbali zaidi kuishindanisha show hii na ile show ambayo alifanya mwanamuziki Diamond Platnumz siku ya uzinduzi wa Mapinduzi Cup. Of course Nasibu Abdul aliperform katika siku ya kwanza kabisa Mapinduzi Cup. Kila alichokifanya kila mmoja ka appreciate, akasema kweli Nasibu kaua. Lakini mimi nikupe kazi wewe usilinganishe hizi show. Ile show ambayo alipiga Nasibu Abdul, Diamond Platnumz, lakini pia hii ambayo imeifanya siku ya finali King Kiba, Alikiba, uniambie sasa ipi ambayo ilikuwa show kali, ipi ambayo imeitikiwa? Ni wewe hapo, dondosha comment yako hapo chini utuambie who is the best. By the way, mimi ni Tony Alex.